Moja kati ya vitu vya msingi na vya muhimu ambavyo vinatufunika ni mavazi. Na mavazi sio tu haya ambayo tunayavaa kwa maana ya kutengenezwa kwa pamba na material mengine, lakini tuna mavazi ambayo hayashikiki, hayaonekani, hatuwezi kuyafua kwa maji na sabuni. Mavazi haya ni zile heshima ambazo tumepewa katika jamii na watu ambao tumeunganishwa nao, ambao kwa hakika wakiondoka kwenye maisha ni kama tunabaki hatuna nguo. Anaweza kuwa mume, wanaweza kuwa watoto. Hali yetu ya afya ni vazi kwako, likijaribiwa ni kama umeondolewa nguo. Kuna hali fulani inakuwa ngumu, inakuwa mbaya. Na wakati mwingine ni cheo, wakati mwingine ni hali ya kiuchumi ulionayo, ikiguswa ni kama vazi limevuliwa. Na unajua kabisa kwamba vazi lako zuri ulilolipenda sana na likachanika mahali ambapo hukutarajia kama litachanika, unaumia, unateseka. Lakini Mungu anayo kawaida kwamba mavazi haya yote yanapoharibika na aibu inapoingia kwenye maisha, yeye hutuvika vazi jipya. Nami ninamwomba Mungu, mahali popote ambapo vazi lako limechanika, heshima yako imeondoka, Mungu akuvike upya, kuvike heshima mpya, kuvike vazi jipya. Yawezekana vazi lako limekuwa ni ndoa, ndio limekufichia aibu nyingi, lakini umepita kwenye changamoto katika ndoa. Mungu akuangalie, Mungu akuvike vazi jipya kwenye hilo eneo. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 3 aya 21, tunaandikiwa maneno haya: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo katika kuishi kwao walifika mahali ile heshima, vazi lao ambalo Mungu alikuwa amewapa lilivuka, na wakajikuta wako uchi. Hawaoni tena ile hali ya kawaida walikuwa wanaiona, ila aibu imewavika. Mungu alivyo huruma aliwavika vazi jingine. Na wewe vivyo hivyo, mahali popote ambapo vazi lako limechanika, aibu ikakuingia, Mungu akuvike vazi jingine, aifunike aibu yako na kukurejeshea heshima yako. Barikiwe sana.